Kwa miaka ya hivi karibuni tumekuwa tukiona mabadiliko makubwa katika makuzi ya watoto, ikiwepo kuripotiwa mara kwa mara kwa vitendo vya udhalilishaji na unyanyasaji wa watoto. Vitendo hivi sio tu vinatia doa nchi yetu, lakini pia vinarudisha nyuma harakati za nchi kupiga hatua katika maendeleo. Taasisi kwa kutambua hilo imekuwa ikishirikiana na shule za jirani kwa kutoa mafunzo kwa watoto na vijana, lakini pia kutoa ushauri kwa wazazi kupitia katika kituo chetu cha ushauri, Counseling Center. Mafunzo haya yameonekana kuleta matokeo chanya. Kutokana na changamoto ya rasilimali fedha, hatujaweza kufikia shule nyingi, lakini tunaona uhitaji huo na tunaomba wizara yako katika mipango yake iangalie namna bora ya kuwatumia maafisa ustawi wa jamii katika kuwafikia watoto na vijana mashuleni, na ikiwezekana wizara yako pia iangalie namna ya kuajiri wataalam hawa katika mashule.
Katika kuboresha ubora wa taaluma zilizotolewa na taasisi na mazingira ya kufundisha na kujifunza, mambo mbalimbali yamefanyika. Pamoja na kwamba mkuu wa chuo ameyataja, naomba niyarudie kwa msisitizo. Taasisi imeongeza uwezo wake katika TEHAMA kwa kununua kompyuta mpya, kupitia mara kwa mara utekelezaji wa mitaala yake na kuangalia mahitaji ya taaluma zilizotolewa na taasisi. Majengo ya kufundishia pia yamefanyiwa ukarabati na maktaba imeongezewa vitabu mbalimbali. Kwa sasa taasisi ipo katika hatua za kuweka mfumo wa TEHAMA katika maktaba yake ambao utamwezesha mwanafunzi kutafuta kitabu au chanzo chochote cha maarifa kupitia mfumo wa kielektroniki. Hatua hizi zote na nyinginezo zinalenga katika kutoa wahitimu walio bora na wenye uwezo wa kujiajiri na kuajiriwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli alielekeza vyuo vya elimu ya juu kuzalisha wahitimu watakaokuwa na uwezo wa kujiajiri na sio kutegemea kuajiriwa pekee. Katika kutekeleza hili, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ilielekeza taasisi zake zote za elimu ikiwemo Taasisi ya Ustawi wa Jamii kutekeleza maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais. Hivyo, kwanza, wizara imetoa maelekezo kwa taasisi zake kufanya shughuli za jamii ili wanafunzi wetu wapate kujifunza kwa vitendo na kuweka mkazo katika elimu ya vitendo. Pili, wizara imetoa maelekezo kwa taasisi zake za elimu kuchochea ubunifu miongoni mwa wanafunzi, kitu ambacho amekieleza mkuu wa chuo kimeanzishwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, maagizo haya yamepewa kipaumbele katika utekelezaji wa mipango ya taasisi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua kwamba Wizara ya Tawala za Mikoa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa ni mdau mkubwa wa wahitimu wa taasisi, na ninakuhakikishia kwamba taasisi itaendelea kutekeleza maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais na maelekezo mbalimbali ya mamlaka za serikali ikiwemo Ofisi ya Rais, Serikali na Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Katika uendelezaji ujuzi wa wahitimu wetu, tutaendelea kuweka mafunzo kwa vitendo kwa lengo la kuwafikia wananchi wengi katika halmashauri zote ili wanafunzi wetu waendelee kupata ujuzi unaohitajika zaidi.
Katika risala iliyotolewa imeelezwa juu ya umuhimu wa kudahili wanafunzi wengi, na tumeombwa kwamba wizara yetu itizame uwezekano wa vijana ambao wanamaliza kidato cha 4 wapate fursa ya kujiunga na chuo. Naomba nikuhakikishie kwamba ushauri huu tumeupokea. Sote. Lakini kama haitoshi, ndani ya serikali tuna wazo la kuwa na community health workers. Katika kufikiria wazo hili, nadhani kuna mwelekeo wa kuwatumia maafisa ustawi wa jamii, maana ndio wanaishi na jamii yetu, Wanawajua watu wetu, wanaaminiwa. Kwa payroll bila kuongezeka, ikiwepo package kidogo tu ya kuweza kuwa motivate kuwalipa extra, naamini watu wetu na elimu ikatolewa namna gani ya watu wetu kujikinga na maradhi. Tusisubiri mpaka mtu akaugua, kundi hili linaweza likatutoa. Na thinking hii naamini itapata baraka, ili tunaposema tunakuwa na afisa ustawi wa jamii awe ana uelewa wa kutosha kuhusiana na masuala mazima ya afya. Zamani tulikuwa na maafisa afya na walikuwa wanafanya kazi nzuri sana. Sasa hivi naona kama wamepotea, lakini iko haja ya kuhakikisha kwamba tunazuia kabla ya kuanza kuhangaika na kutibu.